Ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.
Takase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotungoja.
Unajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani.
Ni miaka 20 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kijichi hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Pembeni yangu ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mchungaji Alfani Kinyota, na kumefanyika tukio la maadhimisho ya miaka 20 ya uwepo wa kanisa hili. Watu wamefurahi, wamekula na hata kuku pia wamekula. Tunakwenda kuzungumza naye mchungaji kiongozi atuambie shauku yake, anajisikiaje katika kuadhimisha miaka 20, lakini pia safari ya miaka mingine 20. Karibu.
Mtangazaji wa Jibu TV, kwetu sisi miaka 20 tunaungana na waliosema katika kitabu cha Zaburi kwamba Ebeneze, hata sasa Mungu ametusaidia. Kama mnavyoona waandishi wa TV, mambo ambayo Bwana ametusaidia. Tukianza kanisa hili tulianza mimi na familia yangu tukiwa watu wanne, mtoto wa mgongoni, mdogo wangu na mke wangu na mimi. Lakini katika miaka 20 tangu tuanze hivyo, ya leo tupo wa kutosha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa mambo ambayo Mungu ametutendea. Na tunashukuru pia kuwepo kwenu ninyi waandishi wa habari ili muweze kusambaza habari hizi njema za matendo makuu ya Mungu kwa jamii ya Watanzania. Kweli ni Bwana ndiye amefanya. Tunarudia tena kusema Bwana amefanya. Mimi binafsi Mchungaji Kinyota na wasaidizi wengine ambao ninao hapa, kwa mkono wetu singeweza kufanya haya mambo tunayoyaona, kwa sababu tulianza bila kiwanja, bila jengo, lakini leo tuna ukumbi wenye unaweza kuchukua watu 560 kwa wakati mmoja. Mambo haya mnayaona, Mungu ametusaidia, tumepata viti vimezinduliwa leo na makamu askofu mkuu ili vitumike kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo mambo yote mlioyaona waandishi, sisi tunachoweza kusema tunamshukuru Mungu sana. Na kama ulivyosema, pengine matarajio yetu na matazamio yetu kwa miaka 20 mingine, Mungu akitujalia kuwepo, kwa kweli tutakuwa sio mara mbili ya hapa, tutakuwa mara 100 ya hapa. Tutakuwa tunazungumza, tuna makanisa Burundi, tuna makanisa Rwanda, Kenya, Msumbiji, kwa sababu tunaamini kwa miaka hii 20 tumekuwa na makanisa 4 5 ambayo leo hii ni makanisa yanayochungwa na viongozi. Kwa miaka mingine 20 ijayo, panapo neema ya Bwana, hatuwezi kuzungumza tu tumeifikia Tanzania yote, tutakuwa tumevuka na mipaka ya Tanzania. Na nimekuwa shauku yetu kwamba kama inavyosema Biblia, mtu naanza Yerusalemu, tunafikiria kuanza kusambaza makanisa katika jimbo letu la Kigamboni, katika jiji letu la Dar es Salaam. Baadaye tutavuka mipaka ya mkoa, tutaelekea mikoa ya jirani, hatimaye kila mkoa tutakuwa na tawi linaloitwa ni tawi lililotokana na kanisa la Kijichi Gospel and Worship Center. Na baada ya hapo tutakuwa tunavuka mipaka kwenda Uyahudi, kwenda Samaria na mwisho kabisa mwisho wa nchi. Tunashukuru sana kwa jambo hili.
Pengine sasa katika kuadhimisha miaka hii 20 ya uwepo wa kanisa hili la TAG hapa Kijichi, ni matukio yapi ambayo mmeyafanya ya kijamii?
Matukio ya kijamii kama ambavyo umekuwepo umesikia. Kwanza matukio ya kijamii tulionayo, tumeshiriki katika kuwahudumia. Nakumbuka Pasaka tulitoa msaada wa chakula kwa familia 10 ambazo tulizipata kutokana na vigezo vya ofisi ya serikali ya mtaa. Lakini pia kwa miaka hii 20 tunacho kituo cha watoto wadogo cha Nuru Day Care Center. Lakini pia kwa miaka hii 20 kanisa letu linatoa mafunzo ya sekondari ya miaka 2, yani elimu ya QT, elimu ya masafa. Ndani ya mwaka mmoja unasoma form 1 na form 2, na mwaka wa pili unasoma form 3 na form 4. Na kwa jinsi hiyo tunatoa pia masomo ya visitors wanao receipt form 4 na wanao receipt high school. Kwa hiyo si haba, tunahudumia watu wenye pikipiki, bajaji, magari, wanakuja kulaza kwenye kituo chao, tunawalindia. Pamekuwa mahali pa usalama kwa vifaa vyao na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo kanisa hili hatuwezi kuita ni kanisa tu letu walokole wa Kijichi Gospel, lakini ukiuliza wanakijiji wa kijiji hiki au wa kata hii wanajivunia kuwa na kanisa hili. Asante sana.
Barikiwa sana.
Amen.
Hakuna ajuae muda.
Na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda.